Na mtazamaji, tafakari hili. Mshukiwa anakamatwa mbele ya wazazi wake na maafisa wa DCI, kisha chini ya saa 24 mzazi anapokea habari za kifo cha mwanawe katika kituo cha polisi. Polisi wakidai kwamba mshukiwa alijinyonga, alijigonga kichwani kumradhi, mara kadhaa kwenye
Yaani story tu yenye hao madisai walirudisha kwa huyo mzee haingii kwa akili. Nyinyi mmechukua mtoto ya mtu, baba yake anajaribu kuwauliza mnampeleka wapi, amumwambii. Mwisho mnaona ripoti yenye narudi ni ile ya rais kuongea ati amejigongesha kwa ukuta amekufa. Hiyo story inaingia kwa akili ya mtu kweli? Wacha niwaambie, sisi kama Wakenya tumeona Ruto hizo damu zenye umemwaga ni mingi. Yaani Ruto uko na huo wa Kenya tu kama makuku tu. Alafu wewe bado ndo unasema hatunataka kura tena. Mkenya mgani atakupa kura wewe? Wewe tunasema ni one term. Tunakupa one term. Huyu Albert. Hebu jaribu tu kusikiza hiyo story ya huyu mzee. Jaribu tu kuvaa kiatu ya huyu mzee dakika tu moja, utasikia venye huyu mzee anahisi. Mzee amejaribu invest hapo. Aende apate huko hata angalau tu pia aende aishi maisha kama ya watu wengine. Wewe unaua mtoto wenyewe. Ruto ni umbwa. Nao madisai wako. Na nyinyi madisai pia tumeona tutakuja kuwapiga.